Tunazidi kusonga mbele katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri itwayo Jeneza Jeusi. Tulipoishia katika sehemu ya kwanza ni pale ambapo ilivyokuwa kwa Tarik mara baada ya kuingia katika lile kanisa kwa ajili ya kufuatilia mzigo alioelekezwa kufuatilia. Je, ni nini kiliendelea? Sehemu hii ya pili ndiyo ina majibu yote ya kile kilichoendelea. Basi naomba ufuatane na mimi, ukae kwa kutulia ili kuendelea kusikiliza kigongo kikali, stori kali itwayo Jeneza Jeusi. Mimi naitwa Ibrahim Kalaghe na mtunzi wa simulizi hii anaitwa Amani Hussein Kigoe. Lakini pia simulizi hii unaweza kuipata kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, na kama wewe ni mtumiaji wa Android basi unaweza kwenda Play Store ukapakua application yetu inaitwa S-Mix. Unaweza kuipata simulizi yetu huko ikiwa yote tayari. Karibu tusonge mbele. Kile kioo kilikuwa kama mfuniko wa lile karo, na ndani ya kile kioo kulikuwa na maji yakicheza cheza na kutoa mwanga ambao ulisababishwa na kumulikwa na zile taa zilizokuwa ndani ya kile chumba. Wakati hayo yote yanaendelea, yeye Tarik alikuwa akiyatazama tu na kusoma mchezo mzima kisha kuhifadhi kwenye kichwa chake. Wakapewa amri ya kulinyanyua na kuanza kupanda nalo kwenye zile ngazi ili kusudi kwenda juu ya lile karo lenye maji. Walipofika juu yake wakakuta kuna vitu kama kamba zimepita kwa juu ya lile karo, na zilikuwa ziko kamba tatu zenye rangi nyeusi. Moja ilikuwa mwanzo wa karo, nyingine ilikuwa katikati ya karo, na ya tatu ilikuwa mwisho wa karo. Wakapewa amri ya kuliweka lile jeneza juu ya zile kamba na kutulia pembeni, na wao wakafanya kama walivyoelekezwa, kisha wakasimama pembeni huku macho yao yakiwa kwenye lile jeneza. Muda huo Tarik alikuwa akitazama alichokuwa anakifanya padri ili kusudi apate kujua ni nini kilichokuwa kinatakiwa kufanyika, na yeye akawaeleze wenzake pindi watapokuja kuliiba hili jeneza. Padri alipanda ngazi taratibu, na yeye kwa kusimama mbele ya lile jeneza na kuanza kulitazama huku akiwa kama anazungumza maneno ambayo hayakusikika vizuri na wale wabebaji. Baada ya kuongea hayo maneno yake aliyokuwa anayajua yeye mwenyewe, akainama na kubonyeza button moja iliyokuwa chini ya lile karo kwenye ukuta wa nje. Tarik akaona na kuhifadhi kichwani, akavunga kama hakijatokea kitu wala hajaona kitu chochote kile. Pale pale baada ya padri kubonyeza kile kibutton, wakaanza kuona jeneza likianza kwenda chini taratibu, huku zile kamba zikianza kulizunguka lile jeneza na kuwa kama zinajifunga na kuzidi kuzama chini. Hatimaye lile jeneza liliingia ndani ya maji na kutulia chini kabisa, na likiwa linazungukwa na zile kamba tatu nyeusi. Padri akawatazama wale vijana kisha akasimama mbele yao na kuzungumza nao kwa ujasiri mkubwa. Niliwachagua nyinyi kwa kuwa nimewaamini na sitegemei tulichokifanya kitatoka humu ndani. Nahitaji usiri mkubwa na sitaki kusikia hizi habari akizijua mtu mwingine tofauti na sisi. Nadhani mmenielewa. Ndiyo faza. Wote waliitika. Padri alizungumza hayo maneno akijua ya kwamba yuko na vijana wake aliyokuwa akiwaamini. Kumbe kuna kidudu mtu aliyejipendekeza kwenye hiyo shughuli bila ya wengine kujua. Na yeye kazi yake ilikuwa ni kuwachunguza ili mwisho wa siku aje na wenzake kuliiba hilo jeneza. Baada ya kueleza hayo maneno, padri aliwataka washuke kwenye zile ngazi na kuanza msafara wa kutoka nje. Lakini aliwataka wampatie zile karatasi zenye dua ama sala ya kushika jeneza. Wote walifanya hivyo, na hata Tarik yeye alifanya hivyo. Na ikumbukwe Tarik alikuwa nazo mbili, ile ya kwake na ile aliyokota toka kwa yule jamaa aliyeungua mkono. Kwa hiyo ikawa nafuu kwake kuondoka na moja, maana ilikuwa hawezi kutoka kwenye kile chumba kama hajakabidhi ile karatasi. Walipomaliza kukabidhi zile karatasi, yule padri alikwenda kubonyeza button nyekundu iliyokuwa pembeni wa ile button ya blue. Alipoibonyeza tu, akaanza kusikia mungurumo uliotokea ndani ya maji.
Na Tarik alipokuja kutazama kwa umakini akagundua kwenye yale maji kuna umeme umetengenezwa. Kwa hiyo mtu akienda kichwa kichwa anaweza ukakaushwa kwenye lile karo. Baadaye padri akabonyeza ile button ya blue na kile kioo kikajifunga na mchezo ukawa umeisha wa kulihifadhi lile jeneza. Wakatoka na Tarik hakutaka hata kupoteza muda. Alifuata njia ya kuchomekea njia ya kanisa, lakini wakati anatafuta njia akajikuta anapitia kwenye chumba kimoja kilichokuwa karibu na mlango wa kutokea nje ya kanisa. Akasimama baada ya kusikia kama kuna mtu analalamika kwa maumivu makali sana. Ikambidi asogee na kuanza kuchungulia kwa dirishani. Ndipo alipojikuta akishangaa na asiamini macho yake ya kile alichokuwa anakiona. Aliona yule jamaa aliyeungua mikono akiwa ameshikiliwa na wanaume wawili walioshiba, huku padri akiwa amesimama mbele yake na kashika kisu kikubwa na kikali. Oh, jamani. Kwa hiyo unataka kusema hujui karatasi yako iko wapi? Umefanya kosa la kwanza la kushindwa kukariri ile sala, lakini pia ukaona itoshi, umeamua kupoteza na ile karatasi. Lengo lako ni nini wewe? Au kuna mtu kakutuma? Padri alizungumza huku akiwa anamsogelea yule jamaa. Hapana faza, naomba nisamee. Wakati nilipokuwa naungua nilishindwa kujua ni wapi nilipoitupia. Yule kijana alianza kujitetea huku akiwa ameshikwa kikamilifu. Padri hakutaka kusikia maelezo yake. Alichokifanya akamchoma kisu cha tumbo yule jamaa na kisha akakichomoa na kukichomeka tena na tena. Baada ya kuona jamaa amekata roho na damu nyingi zikimwagika, walimwacha na kuanguka chini. Tarik akaona sio pa kukaa tena pale, akachomoka mbio mbio kutaka kutoka nje. Lakini wakati anaondoka mara akawa akagusa kitu kama kibata hivi na kikapiga kelele. Huko ndani padri akashtuka na kutoka mbio mbio kuja kutazama kuna kitu gani. Lakini ile anatoka tu akakutana na paka mmoja aliyekuwa anatoka kwenye maua na kukimbilia ukutani. Kwa kuwa ilikuwa ni usiku, padri hakuweza kumuona Tarik aliyejificha nyuma ya ukuta wa kile chumba. Padri alitazama kwa muda kisha karudi ndani na kuwapa amri wale jamaa wambebe na wakamfanyia taratibu na mazishi. Tarik akakimbilia kwenye ukuta na kuanza kuukwea huku wale majamaa na kutoka na ile maiti ya yule aliyeuawa na padri na kumpeleka nyuma ya kanisa. Tarik aliruka ukuta na kutoka nje huku akiambaambaa na ukuta hadi mahali alipokuwa amepaki pikipiki yake na kuanza kuikokota kwenda mbali na eneo la kanisa. Alipofika eneo ambalo aliona yeye linafaa kuwasha usafiri wake, basi alifanya hivyo na safari ikaanza kurudi kambini kwao, lakini akiwa amepata taarifa kamili na wapi lile jeneza lilipohifadhiwa. Kwa hiyo unataka kuniambia linaweza likawa lina mali zenye thamani kubwa? Panda alimuuliza Tarik baada ya kuhadithiwa kila kitu alichokutana nacho ndani ya lile kanisa. Inawezekana, na ndio maana wameamua kulilinda kwa gharama yoyote ile. Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini jamaa aliyetupatia hili dili yuko tayari kutupa pesa ndefu? Tarik alimuuliza Panda. Inawezekana ise. Ulikuwa ni usiku wa manane sana na wenzao wote walikuwa wamelala baada ya kuona wamefeli kufanya kazi yao, na kwa mara ya kwanza hawa majamaa wamezidiwa ujanja na watu waliotakiwa kuwaibia. Walibaki watu wawili tu, tena wakiwa wamekaa nyuma ya nyumba yao karibu na ile bembea ambapo kuna sehemu walikuwa wameweka masofa yao na meza ya pool. Taratibu walikuwa wamekamata glasi za waini zikisindikizwa na yale maongezi yao na kuonekana watu wenye mawazo makali. Ni jinsi gani watafanikiwa kuchukua lile jeneza lililokuwa linasadikiwa kuwa na mali nyingi sana. Inatubidi tufanye kitu, Panda alizungumza huku akinyanyuka na kwenda kuketi katika ile bembea huku akionekana amechoka sana. Kila kitu niachie mimi, nitajua cha kufanya, Tarik alizungumza huku na yeye akilala kwenye lile sofa aliyokuwa amelikalia.
Panda baada ya kumsikia Tarik amesema maneno hayo, akajikuta akitabasamu na kunyanyua glasi yake ya wine hewani kama ishara ya kumuunga mkono na kumkubalia. Siku iliyofuata wanaume wakaonekana wako busy wakipanga mipango yao kwa ajili ya kwenda kuvamia kanisa lile ili kusudi kuchukua lile jeneza jeusi. Watu wote walikuwa wakimtazama Tarik na kufanya kile alichokuwa akiwaelekeza, kwa maana yeye ndiye aliyekuwa akijua ni nini kinachotakiwa kufanyika pindi watapokuwepo ndani ya lile kanisa. Alionekana Tarik akiwa amesimama kwenye meza yake iliyojaa vifaa kibao vya kuweza kusoma na kutambua alama za vidole. Taratibu alionekana kuiweka ile karatasi aliyoitumia kuchukua alama za vidole vya yule padre na kufanya kama kuiskani hivi. Alipomaliza akachukua upande wa pili na kuinyanyua hewani kwenye usawa wa jua, kisha akawa kama anaichungulia hivi. Aliichungulia kwa muda, kisha akawa na tabasamu na kuchukua peni na notebook yake, kisha akaanza kuandika namba kwenye notebook ile. Aliandika zile namba alizoona zimetokea na zimeguswa na ile alama za vidole, kisha akaichukua ile karatasi na kuanza kuikata kipande cha kuelekea kidole chake cha shahada cha mkono wa kulia. Mbona unaiharibu tena? Kadada alimuuliza Tarik. Tulia basi mdogo wangu. Huwezi kumfundisha nahodha kuendesha meli bwana. Huku alitabasamu na kuchukua kile kipande cha nailoni alichokikata na kuanza kukiunda kama mfuko wa kuvaa kwenye kidole. Yaani ni akili tu ilikuwa inatumika na huyu jamaa, na walikuwa wote wanamkubali kwa jinsi alivyopenda kufanya mambo yake kisome na kwa weledi mkubwa sana. Alikuwa na masters ya IT, alikuwa yuko vizuri sana, usiombe, maana kuna muda alikuwa na uwezo wa kuingia kwenye akaunti ya mtu na kuiba pesa zote alizokuwa nazo. Oh, ilikuwa ni kosa kubwa sana kumwona anatoka ATM na akaziona namba zako 4 za kadi yako na akaunti yako, basi ujue umekwisha tayari. Yeye pale atafanya utundu wake na kuchukua pale pale alama zako za vidole na kutoa pesa zako zote yani. Hakika kijana huyo alikuwa yuko vizuri na kila mtu aliheshimu uwezo wake wa kazi yake kwa ujumla. Na huyu bwana ndiye kaka wa mwanadada aitwaye Kadada, yani walikuwa ni ndugu, mtu na dada yake. Alipomaliza kutengeneza alichokuwa anataka kukitengeneza, alikivaa kwenye kile kidole chake na kisha akaanza kujaribisha kama anabonyeza bonyeza hewani hivi. Hapo kila kitu kimeshakuwa sawa, bado kutumika tu. Huku akivua na kukiweka kwenye mkoba wake maalum ambao atatumia siku hiyo ya tukio. Na kuhusu kuingia kwa pale nje itakuwaje? Panda aliuliza huku akiwa anapita kwa nyuma ya Tarik na Kadada na mkononi mwake akiwa anasafisha bunduki yake ya masafa marefu. Kikubwa ni kuingia tu ndani, lakini kwa hilo lisitupe mashaka sana, na ndio maana nikasema tukavamia Jumapili usiku ama Jumatatu usiku. Tarik aliongea huku akiwa anaendelea kupanga vitu vyake kwenye mkoba wake. Panda alitazama kwa mshangao huku akiwa anakaa chini na silaha yake mkononi. Alionyesha kama hajamuelewa kwa nini amezungumza vile, kwa nini achague siku hizo mbili. Yaani Tarik ni mtu ya akili nyingi sana, ama mwenye wanamuita Genius Tarik. Kwa hiyo hata kusema hizo siku mbili mojawapo ndio wakavamie, basi ujue alikuwa na maana yake ama ana mpango wake. Kwa nini ziwe hizo siku mbili? Kadada aliuliza huku akiwa anachukua vifaa vyake na kuhamisha meza ya pili alipokuwa amesimama Dango. Weka vizuri usije ukaniharibia mambo yangu, Dango alimweleza Kadada. Usijali, niko makini. Kuna mpango tunatakiwa tukaufanye hiyo kesho kutwa na tutaenda watatu, yani mimi, Kadada na Daso. Huku akiendelea kupanga vifaa vyake kwenye ule mkoba, lakini cha ajabu kwenye ule mkoba kulikuwa kuna namba 1 mpaka 5 na kifaa kilikuwa kimewekwa kwenye namba yake. Hakuna aliyejua kwa nini huyu kijana alikuwa anapanga hivyo vifaa vyake kwenye hizo namba. Yaani twende hata kabla tujavamia? Daso aliamua kuuliza kwa mshangao.
Ndiyo, nikiwa na maana ya kwamba tutatakiwa kutafuta njia ya kuingia pale kirahisi bila kuumiza kichwa wala kumuua mtu. Na ili kufanya hivyo inatupasa siku ya Jumapili kwenye misa ya kwanza tuwe tuko pale kanisani. Tarik aliongea kwa kujiamini huku akiwa anatoa kitu kama spana ya kukatia nyaya. Kadada aliguna. Kuna kitu tutatakiwa kukifanya siku hiyo na tuondoke mapema hata kabla ya misa ya kwanza haijaanza. Akiwa mezani zile gloves nzito zinazovaliwa na wale mafundi wa umeme wa TANESCO, wenzake wote walibaki wakimshangaa na kutoelewa ana dhamira gani juu ya wao kwenda kusali kwenye hilo kanisa. Siku ya Jumapili asubuhi na mapema ilionekana gari dogo nyeusi na ya kifahari ikipaki nje ya kanisa na wakashuka watu watatu, yani Tarik, Kadada na Daso. Walionekana kuvaa vizuri na kupendeza kupitiliza. Unaambiwa utasema ni watu wa heshima, hata mtu hawezi kuwaamini kuwa mabwana majambazi wa kimataifa na walikuwa wamekuja kufanya jambo lao. Hey. Mkononi Tarik alikuwa ameshika kama briefcase jeusi kubwa, na walikuwa hawana wasiwasi wala habari na mtu yoyote yule. Walichokuwa kikijua wao ni kufanya kazi yao. Tarik na Kadada wao ni Waislamu, lakini Daso yeye ni Mkristo, na kwa bahati nzuri alikuwa ni Mroman. Kwa hiyo masuala ya mule kanisani yanayokwenda alikuwa akiwaelekeza wenzake. Kabla hata hawajaingia ndani, Tarik alikutana na muumini mmoja ambaye aliwekwa kama mlinzi wa kutazama usalama kwa siku ile. Lakini wakati Tarik anazungumza na yule jamaa, aligundua ndiye yule aliyemzimisha siku ile na kuchukua nguo zake. Kimoyomoyo alitabasamu huku akiwa anamtazama na kuzungumza naye. Baada ya kuzungumza kwa muda mrefu, alionekana kumkabidhi lile briefcase yake yule mlinzi. Alilichukua na kwenda nalo ndani ya kanisa, lakini kuna chumba maalum cha kuhifadhia vitu vya waumini waliokuja navyo na vyenye thamani kubwa. Tayari mchezo umeisha. Tarik aliongea kwa kunong'ona huku akiwa anamsogelea Kadada na kumshika mkono wake vizuri, kumfanya kama mke wake vile. Waliingia hadi kanisani na kutafuta viti wakakaa, huku wakiwa watulivu kabisa. Utasema ni waumini kweli kweli, ama kweli ni wafuasi wa Bwana Yesu Kristo. Kumbe, he, kumbe, he. Lakini kumbe ni wauni tu wenye jambo lao ndani ya lile kanisa. Misa ilianza na kila mmoja alionekana kuwa makini na kinachoendelea kanisani. Lakini Tarik alikuwa kila mara anagonganisha macho yake na padri na kujikuta kama anajishtukia hivi. Alihisi kama padri atamtambua, lakini kumbe ulikuwa ni wasiwasi wake tu. Ewe Baba uliye juu, muumba ardhi na mbingu, na kuomba siku hii ya leo nikiwa ndani ya kanisa lako takatifu, mbele ya mwanao mpendwa aliyetufia msalabani kwa ajili ya dhambi zetu sisi waovu, naomba unilinde na unisaidie nifanikishe hili jambo tunalokwenda kulifanya, na ninakuahidi Baba, baada ya hili tukio sitofanya tena hii kazi na nitakuwa mtumishi mwema kwako. Daso alisali kimoyomoyo huku macho yake yakiwa kwenye sanamu kubwa la Yesu aliyekuwa ametundikwa msalabani. Sasa na hapo ndio ujue kwamba kila mtu anamuomba Mungu. Wakati wengine wako kanisani wakimuomba Mungu awasaidie kwenye maisha yao, kumbe kwa upande wa pili kuna mtu anaomba ili amsaidie aibe humo humo kanisani. Jamani, unaambiwa hata mchawi ama mwizi humwomba Mungu ili lengo lake lifanikiwe. Ndio unatakiwa kuamini sasa. Mungu yeye wala hana iana na watu wake. Vitabu vya dini vinasema Mungu yeye humpa mja wake kila anachokitaka na kumwomba, lakini mtakuja kukutana naye siku ya mwisho na kujibu kwa nini uliomba kitu ambacho sicho na kikapelekea kumdhulumu mwenzako. Showtime, alisikika Daso akiwaambia wenzake waliokuwa wamekaa pembeni yake. Pale pale Tarik alisimama na kutoka nje huku akiwa yuko makini asije akashtukiwa.
Alikwenda hadi kwa yule jamaa aliyempatia ule mzigo wake wakati anaingia kanisani na kusimama mbele yake. Walionekana kuzungumza naye mambo fulani kisha wakawa kama wanacheka. Samahani bwana, nilisahau kumbe pesa nazotakiwa kutoa sadaka zilikuwa ndani yake. Tarik alizungumza huku akiwa anatabasamu na kumtazama yule mlinzi. Usijali sana ndugu yangu, nikuletee ama? Hapana, sio vizuri kutoa pesa eneo kama hili la wazi. Tunaweza kuongozana nikazitoa huko huko. Sawa, haina shida, tunaweza kuongozana. Huku akiongoza njia kwenda mahali alipohifadhi lile briefcase la Tarik bila kujua anamkaribisha nyoka kwenye mayai ya bata jamani. He. Wakati wanatembea kuelekea kwenye kile chumba, huku nyuma Tarik alionekana kutoa kitambaa kama leso hivi na kukishikilia mkononi. Na ile wanaingia tu ndani ya chumba, Tarik alisimama na kumtazama yule jamaa usoni. Oh, una kitu kama puani hivi ndugu yangu, Tarik alizungumza huku akiwa anamtazama yule jamaa. Jamaa alianza kuingiza kidole kutoa na kumuuliza Tarik kama kimetoka, lakini alimueleza ya kwamba bado. Ikambidi amkabidhi kile kitambaa kama msaada wa kujifuta. Inaweza ikawa ni kamasi limeganda ama vumbi tu. Unaweza kujifuta na kitambaa hiki, maana binadamu bwana, unajikuta unatolewa kasoro kwa kitu kidogo sana, licha ya kuwa umependeza na umevaa nguo nzuri. Aliongea hayo maneno huku akiwa anamkabidhi kile kitambaa. Dah, kweli ndugu yangu, nashukuru sana. Jamaa alishukuru na kukua kile kitambaa na kuanza kujifuta puani. Hakuchukua hata sekunde 10, jamaa akajikuta analewa na kuanza kulegea. Taratibu akaanza kukaa chini na Tarik akamsaidia kumweka chini kusudi asigeuke na kutoa ushirikiano. Alikichukua kile kitambaa chake na kukiweka mfukoni kwa ajili ya kufuta ushahidi. Haraka haraka mwanaume akachukua lile briefcase lake na kulifungua kisha akatoa vifaa vyake. Alitoa ile skana ya kukatia nyaya zile gloves nzito kisha akazivaa na kutoka kwenye kile chumba na briefcase yake mkononi na spana yake pia. Kwa kuwa bado palikuwa hakujapambazuka vizuri, hata mpishano mpishano wa watu haukuwa mkubwa sana. Alifanikiwa kufika kwenye chumba cha umeme na kisha kutazama kushoto na kulia na kuingia ndani. Mwanaume akaanza kazi yake ya kutafuta kufuli lililokuwa lipo kwenye mlango wa main switch. Kisha akachomoa baadhi ya nyaya huku akiwa makini asije akafumaniwa na wahusika. Alifanikiwa kuchomoa zile nyaya na kuziacha zikining'inia, kisha akarudisha vizuri ule mlango wake na kutoka nje. Huko kanisani mara kipaza sauti kikawa hakifanyi kazi vizuri. Hawakugundua kama umeme umeshazuiliwa, wakajua umekatika tu kwa muda utarudi. Kila kitu tayari, muda wa kuondoka sasa. Tarik aliwapatia wenzake taarifa kwa kuwatumia ujumbe mfupi na yeye akiwa anatoka kanisani na ile briefcase yake mkononi kama hakijatokea kitu. Huko kanisani misa ikiwa inaendelea, huku wengine wakiwa wanahangaikia hata jenereta, maana huwaga linajiwasha lenyewe pindi tu umeme utakapokatika. Sasa siku hiyo jenereta lilijiwasha, lakini bado umeme ulikuwa hufiki kunakotakiwa. Huku kanisani Daso na Kadada walinyanyuka na kuanza kutoka nje ya kanisa kwenda walikokuwa wamepaki gari yao. Waliingia na kumkuta Tarik ametulia tu, huku akiwasha gari na kuondoka zao kiuraini kabisa, na kazi ikiwa imeshafanyika. Genius Tarik, genius! Daso alisikika akimpamba jamaa yake huku akimpiga piga begani. Akili nyingi ndio itaweza kushinda kila kitu katika ulimwengu, Tarik alizungumza huku akiilegeza ile tai yake, maana kuzoea yale maswala, ila ilimbidi tu avae kwa sababu ya kazi. Alionekana Panda akizungumza na masela waliokuwa wametulia tu kijiweni. Hawa hawana lile wala hili na walionekana wamechoka sana kimaisha. Tatizo lako mwamba, huwa unaminya sana mbavu, msela mmoja alizungumza huku akiwa anasokota msokoto wake wa bangi. Safari hii wanangu nitawaacha vizuri, wala msijali. Kwa kuanzia ngoja niwatembezee kwanza kiasi hiki wanangu. Alitoa kitita cha pesa na kuanza kumgawia kila mmoja noti ya 10,000 10,000, na jamaa wa kwanza kachanganyikiwa. He.
Inaonekana huu mchongo wa sasa hivi una mpunga mzito eh? Kazi kwenu tu. Mimi nitawafanyia mazingira mazuri tu, kila kitu kitakuwa sawa. Kwani hamtaki kuhama huku Swahilini? Dash! Unadhani kukaa huku tunapenda doni? Ni basi tu mambo hayajakaa sawa kaka. Basi fanyeni hivyo. Mjiandae na siku ya mchezo mimi nitakuja kuwachukua tuingie mzigoni. Poa poa, haina noma kaka. Walimuaga na Panda kaondoka zake. Akawaacha majamaa wakijadiliana na kumsoma jamaa anavyoingia ndani ya gari yake. Oya, vipi huko? Dango aliuliza huku akiwa anashuka kwenye nguzo yenye nyaya za TTCL. Huku kila kitu fresh, alijibu Tarik baada ya Dango kumaliza kuunganisha nyaya kama alivyoelekezwa na Tarik. Hapa nawapata sasa. Ngoja nitafute laini ya ile mitaa. Tarik aliongea huku akiwa anachezea kompyuta yake na kuanza kupangua ramani ya jiji la Dar es Salaam hadi alipoipata mitaa ya Hananasif. Yaani hii kinasa, hujua amekwisha sasa. Daso alizungumza huku akiwa amesimama nyuma ya Tarik, na muda huo wote wakiwa nje ndio akawa anaingia Panda. Vipi mkuu? Kadada alizungumza huku akiwa anamfungulia mlango. Kila kitu kiko sawa, kazi kwetu. Huku akiwa anavua viatu vyake na kwenda mahali walipokuwa wenzake wanamshangaa Tarik alichokuwa akikifanya. Jamaa hawa hapa, naona wanahangaika kuwatafuta TANESCO. Tarik alizungumza huku akiwa na seti mambo yake yakae sawa. Waue kaka, waue! Panda alimpa moyo kwa kumshika bega. Wakati wote wakiwa wametulia kusubiri kwa kitachotokea, mara wakashtuliwa na mlio wa simu yao ya mezani iliyokuwa pembeni ya Tarik. Kila mmoja alisimama na kukaa tayari kusikia ni nani aliyekuwa akiwapigia muda ule. Watakuwa ndo wenyewe hawa. Tarik alizungumza huku akiwa ananyanyua mkonga wake wa simu na kumkabidhi Kadada azungumze nao. Unaongea na mtoa huduma wa wateja kutoka shirika la umeme Tanzania, karibu tukuhudumie mteja. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi? Kadada, unaweza kusema kweli ni mhudumu wa TANESCO. Naitwa Father Johnson, napiga simu kutokea Kinondoni Hananasif. Upande wa pili ulijibu. Karibu tukuhudumie, una tatizo gani? Kuna hitilafu imetokea katika kanisa letu na hatujajua chanzo ni nini. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji marekebisho na msaada wenu. Sawa, habari imefika na ni kuahidi tu itakapofika jioni ya leo tutakuwa hapo kwa sababu wateja wengi leo wamekumbwa na adha hiyo. Sawa, nashukuru kwa huduma yako. Padri alikata simu. Wow, we ni nyoko mtoto wa kike, we ni nyoko. Dango aliongea huku akicheka na kumtazama Kadada kisha wakapeana tano. Sasa inabidi tukodi gari kubwa inayofanana na gari ya TANESCO, kisha tutafute hata plate number za bandia kuivisha, kisha tuingie mzigoni. Tarik aliwapa maelekezo wenzake. Sasa mpaka hapo kila mmoja akaanza kuelewa kwa nini Tarik alikuwa wa kwanza kwenda kusali kwenye ile misa ya asubuhi. Kila mmoja akawa anampongeza kwa kumsifia kijana Tarik, maana waliona jamaa anatumia akili nyingi kuliko hata umri wake. Hivi itakuwaje kama watawapigia TANESCO watakapoona jioni ni mbali sana? Kadada alizungumza huku akiwa anatazama wenzake. Muongea kitu cha maana sana. Tarik alizungumza huku akirudi kwenye kompyuta yake. Na kweli bwana, ile anawasha tu mtambo wake, akaona ile line ya kanisa inaanza kuwatafuta tena TANESCO. Washenzi hawa! Tarik alizungumza huku akianza kuifungia ile line isiweze kutoka. Alifanikiwa kuifungia ile line ya kanisa isiweze kutoka wala kupigiwa, yani kama wakawa wapo kisiwani hivi. Kwisha jeuli yao. Huku akijishika kichwa na kucheka kwa dharau. Usiku ukawadia na gari aina ya Tata ikawasili kanisani, huku wakiwemo vijana kama sita ndani yake wakiwa wamekaa na kuvalia zile nguo zao za kazi. Nyuma ya lile gari kulikuwa kuna nguzo za umeme kama mbili hivi zimefungwa vizuri na wale vijana sita waliovalia sare zao za kazi na zile kofia zao ngumu za rangi ya njano. Ikumbukwe wale vijana sita ndio walioendewa na Panda kipindi kile wakiwa wapo kijiweni wakivuta bangi wakipewa 10,000 10,000. Dereva wa lile gari alikuwa ni Dango mwenyewe, mzee wa usukani, na pembeni yake alikuwa amekaa Panda, na yeye akiwa amevalia sare za kazi, huku mkononi akiwa amebeba sanduku lake la chuma lililokuwa lina vifaa vyake vya kazi. Mtatusamehe sana ndugu zetu, kwa maana tulikuwa tunafanya kazi ya kusimika nguzo mitaa ya Kawe kule, na hivi ninavyozungumza na nyie hapa ndo tumetoka huko.
Panda aliongea kwa kujiamini huku akisalimiana na padri sambamba na wale wengine waliokuwa kama walinzi wa hudumu wa kanisa. Usijali ndugu yangu, kikubwa mmefika, basi hapana shaka tena. Padri alizungumza kwa upole kama padri walivyozoeleka wakiwa wanazungumza. Sawa, main switch inapatikana wapi? Panda aliuliza huku akiwa yuko makini na ujasiri mkubwa sana, utadhani ni fundi kweli. He. Ni huku kijana wangu, padri alionyesha kwa mkono huku akiwa anatangulia na kuongoza eneo husika. Narudi sasa hivi ndugu zangu, naomba muwe wavumilivu, najua mnataka kwenda kuona familia zenu. Nakuja. Panda alizungumza kama anawatuliza vijana wake, lakini kumbe alikuwa akiwapa ishara ya kuanza kazi pindi tu watakapoishia upande wa pili. Kwa kweli mnafanya kazi kubwa sana na Mungu atawabariki. Yaani tangu asubuhi mpaka sasa hivi hamjarudi majumbani kwenu na mkaona bora mpitie hapa kunirekebishia. Kwa kweli Mungu awalinde na kuwabariki sana vijana wangu. Padri aliendelea kuwamiminia baraka kwa wale vijana bila kujua kwamba anawaombea watu wale muda si mrefu wanaenda kufanya uhalifu ndani ya hilo kanisa. Usijali Father, ndio wajibu wetu wa kuwatumikia wateja wetu. Huku wakiishia zao upande wa pili. Walichofanya makosa hao watu wa kanisa ni kuamini hawa mafundi uchwara wa TANESCO na kuwaruhusu waingize gari yao mpaka ndani, yani karibu kabisa na lango la kuingilia kule lilipopelekwa lile jeneza. Na yote hiyo ilikuwa ni plani ya Tarik, kwa sababu siku ile aliona mahali lilipopaki lile gari na yeye aliwaambia wanatakiwa wapaki wapi lile gari lao ili iwe rahisi kuchukua mali yao na kuondoka zao. Mara gari dogo aina ya Brevis likionekana kusogea karibu kabisa na geti lililoingilia lile gari kubwa la TANESCO na kuwashusha watu wawili, na wote ni wavulana. Walionekana wakibeba mifuko iliyokuwa na chakula. Alikuwa ni Daso sambamba na Tarik wakisogea hadi kwenye lile geti, kisha wakasimama na kuanza kuzungumza na walinzi. Lakini walionekana na wao kuvalia kama sare za wale mafundi waliokuwa ndani. Wale walinzi walionekana kuwazuia na kukataa kabisa wasiingie ndani, lakini ilisikika sauti ya Dango ikiwaeleza wale walinzi, hao ni wenzetu hao tulioshusha njiani ili wanunue chakula tuje kula, maana tuna njaa hatari hapa. Pale pale wale walinzi waliwaruhusu wakina Tarik na ile gari dogo ikaondoka zake na kuwafanya wale walinzi wawaamini wale majamaa, labda waliomba lifti kwenye ile gari. Kumbe bwana, ile gari ilikuwa ikiendeshwa na mwanadada aitwaye Kadada, na aliizungusha ile gari kwenda kuipaki kwa nyuma ya kanisa, kisha akatulia. Wakapita na kuingia hadi walipokuwa wenzao na kuweka chakula chini, lakini sasa wameenda kuweka upande wa pili wa gari, na hata wale walinzi walipokuwa wakigeuka kutazama walikuwa hawawaoni, na wakajua jamaa walikuwa wanakula upande wa pili. Kumbe bwana, wenzao walikuwa wakiwalia timing tu. Walipozubaa tu, mmoja akawa anapita kwenda ndani kwenye ule mjengo kuelekea kwenye kile chumba chenye jeneza. Walifanikiwa kupita wote pale nje, walimwacha Dango aliyokuwa amejificha chini ya gari akiwasoma walinzi ili ajue wanataka kufanya nini. Huko ndani wanaume wakaanza kusogea mbele kwa kumfuata Tarik. Walifika geti la kwanza wakatulia, na ndipo Tarik akatoa kitu kwenye mkoba wake kilichoandikwa namba 1. Akakifungua na kutoa kitu kama moshi, kisha akakisukuma upande wa pili wa korido na kuwataka wenzake wazibe pua zao kwa barakoa walizokuwa nazo shingoni. Kila mmoja alifunika pua yake na wakatulia kwa sekunde 10, kisha wakasogea mbele na kuwakuta walinzi wote wamelala kutokana na ule moshi uliokuwa umechanganyikana na dawa ya kulevya. Walifika geti la pili pia jamaa akafanya alivyofanya mwanzo, lakini pia wakapita na kwenda hadi kwenye geti la tatu na la mwisho. Walifanya kama walivyofanya mwanzo na pia wakapita na kuanza kuelekea kwenye ule mlango wa kuingilia kwenye kile chumba. Walisimama na Tarik alipita pembeni, kisha akachomoa kile kinailoni chenye alama za vidole vya padri, kisha akavivaa kwenye kidole chake. Kile kinailoni alikuwa amekipa namba 2. Na hapo ndipo utaanza kuelewa kwa nini alikuwa akiviweka kwa namba kwenye mkoba wake. Lengo na dhumuni ni kufanya kitu kwa uhakika na bila kukosea, yani kuwaisha mambo yaende haraka haraka. Akaanza kubonyeza zile namba kama alivyokuwa amezikalia, na baada ya muda mlango ukafunguka. Watu wote wakatabasamu na kuingia ndani. Ile wanaingia ndani, walikutana na lile karo lililokuwa katikati ya kile chumba na juu kidogo kwenye ngazi.
Kuna dakika 3 za kukariri hivyo vikaratasi nilivyowapa, na kama utaona hujavikariri bora uache, usilishike hilo jeneza. Sawa? Tarik aliongea huku akisogea kwenye kibatan cha blue. Kila mtu alianza kukariri ile sala ya kushika ile jeneza, kwa maana kimbembe chake sio kidogo kama utalishika bila kuongea ile sala. Tayari tuko eneo la tukio. Tarik aliongea kama kutoa ishara kwa Panda aunganishe umeme ili kusudi wapate kufungua kile kioo kilichokuwa juu ya karo. Upande wa pili aliyokuwa mtaalam Panda, yeye akawa amepata ile habari kwa kile kifaa chake alichokuwa amekivaa sikioni. Akaunganisha zile nyaya alizokuwa kazining'iniza, kisha umeme ukarudi na kuanza kuwaka kanisa zima. Padri alijikuta kitabasamu baada ya kuona umeme umerejea. Tayari unaweza ukazima ili kuzima ule umeme uliokuwa kwenye maji. Tarik alimpa maelekezo tena Panda. Sasa hapo kuna kitu nimekigundua tena Father. Ngoja kwanza ni seti upya hizi nyaya ili kusudi zisije kuchomoka tena. Huku akizichomoa na kufanya kama akizinyoosha nyoosha vizuri, na umeme ukakatika tena na kuwa giza. Huko chumbani unaambiwa jeneza lilikuwa limeshanyanyuliwa juu na zile kamba zilikuwa zimeshafunguliwa na wanaume wakawa wanaitamka ile sala kwa pamoja. Watu walikuwa wamemeza kama wanavyomeza matonge ya ugali, huku hakuna hata mmoja aliyekuwa akionekana na mung'unya mung'unya maneno. Unafanya mchezo na pesa wewe. Wewe. He, jamani. Tayari warudishie umeme wao. Tarik aliongea huku akilishika jeneza na kutoka nalo nje kiuraini kabisa. Huko nako Panda akaunganisha tena zile nyaya na umeme ukarudi, kisha anajifanya kama anazisuka vizuri zisije kuachia tena na kuleta itirafu kwa mara nyingine tena. Huko nje wanaume waliingiza jeneza lile taratibu kwenye gari bila hata kushtukiwa na wale walinzi. Kisha wakatulia tuli kwenye gari wakiwa wanamsubiri Panda arejee na wao waondoke zao. Kwenye kile chumba walichotoa lile jeneza kulikuwa kuko shwari kabisa na kioo kilikuwa kimerudishiwa vizuri. Hata kama mtu akija na kuzama hawezi kujua kama kuna mtu aliingia na jeneza limechukuliwa. Labda mpaka achungulie kabisa pale juu ya kioo ndipo agundue kama jeneza halipo. Panda akiwa na padri walirejea hadi lilipokuwa lile gari na aliagana na padri, kisha akaingia ndani ya gari na kuondoka zao. Padri alipiga ishara ya msalaba na kumshukuru Mungu kwa kuweza kuwasaidia na umeme umerudi tena. Kadada akawasha gari yake ndogo na kuanza kuifuata ile gari kubwa kwa nyuma mpaka walipoweza kutokomea mbali kabisa na ile mitaa. Huko nako walinzi waliopuliziwa dawa wakawa wanaanza kuzinduka na kupata fahamu, lakini hawakujua ni kitu gani kilichowakumba mpaka wakafikia kulala ghafla vile. Wenyewe walijua ni shetani tu aliwapitia na kupatwa na ule usingizi. Kumbe bwana, kuna wauni wameshafanya yao na kuondoka na jeneza lao. Baada ya siku kama 3 bwana, padri ndo akaenda kuangalia na kukuta karo jeupe halina kitu. Alihisi kuchanganyikiwa baba wa watu na kuanza kuhaha huko na huko. Alilitafuta jeneza mpaka kwenye nguo zake, lakini wapi, hakukuwa na dalili ya kupatikana kwa hilo jeneza. Ilimbidi aite wale walinzi wake wote waliokuwa wanalinda yale mageti, lakini kichwani mwake akawa anajiuliza lile jeneza limebebwa siku gani. Padri akawa hana majibu ya maana. Ilimbidi tu awakomalie wale walinzi wake wa yale mageti. Alijua fika wao ndio waliohusika kwenye utoroshwaji wa lile jeneza. Walinzi walijikuta wakishangazwa sana baada ya kusikia jeneza halipo, limeibiwa. Walibaki wakitizamana na kunyoosheana vidole. Kila mtu alimuhisi mwenzake, lakini bado lilikuwa haliwaingia akilini kabisa kama kweli kuna mtu amekula njama ya kulibeba lile jeneza. Lilipitishwa wapi na siku gani? Kwa maana wao wamekaa hapo hawajawahi kumwona mtu yoyote tofauti na wao akiingia kwenye kile chumba. Ni wafunga mwaka huu tena bila huruma nawaambia. Padre aliongea kwa sauti ya ukali huku mishipa yake ya shingo ikisimama na mate yakimtoka mdomoni. Lakini litakuwa limeibiwa lini ili jeneza? Mlinzi mmoja aliuliza huku akiwa kama anawaza kitu. Mnaniuliza tena hilo swali mimi jamani? Hivi mna akili nyinyi? Hapana faza. Ila kuna kitu kama nahisi hivi. Jamaa alizidi kudadisi ndani ya kichwa chake.
Yaani unaambiwa kwa siku tatu zote majamaa walikuwa wanalinda hewa. Walichokuwa wakikilinda kilikuwa kimeshabebwa siku tatu nyuma na wauni wasiokuwa na imani. Kudadadeki. Unachezea wauni wewe? Wauni sio watu wazuri kabisa. Hey. Wewe usitaki kuchanganya akili yangu. Kwa hiyo unataka kuniigizia, si ndio? Hapana Faza. Ila nakumbuka kuna siku katika geti letu tulijikuta wote tumepigwa na usingizi na tukujua ule usingizi ulitokana na nini. Yaani mnataka kuniambia geti lenu mkipitiwa na usingizi ndio na mageti mengine na wao wanalala? Wengine walikuwa wapi? Ha? Kumbe mlinzi mwingine wa geti lingine na yeye akajikuta kishangaa na kukumbuka kitu. Na wewe nini? Padri aliuliza. Hata sisi tulitokea na hiko kitu. Na sisi pia. Walinzi wa mageti yote wakajikuta wakiripoti taarifa inayofanana. Nyie naona jela inawaita. Kwa hiyo ndio mlivyoambizana hivyo eh? Ili mje kunidanganya, si ndio? Hapana Faza, lakini huo ndio ukweli. Ni siku gani hiyo? Nadhani ndio ile siku mafundi wa umeme walipokuja kutengeneza tatizo letu la umeme. Mlinzi mmoja alijikuta akihisi makisio yaliyokuwa kweli. Padri aliguna, kisha akabaki kuwatazama wale walinzi kwa jicho la kudadisi. Nadhani wale mafundi walituchezea mchezo na kutuzunguka kiakili. Sio bure, hata mimi na wasiwasi na hao hao. Mlinzi mwingine naye akachangia walichokisema wenzake. Kila mtu aendelee na uchunguzi wake, ngoja nifuatilie hilo swala. Padre aliongea huku akiwaacha wale walinzi wakiulizana na kujadili kile kilichotokea. Duh, dunia imeisha jamani. Yaani watu wanakuja kuiba kanisani, ndio ujue mwisho wa dunia umefika. Usije ukashangaa Masihi na yeye siku anarudi duniani watu wakamwibia viatu vyake. Mlinzi mmoja aliongea huku akiweka na utani. Acha habari zako za utani wakati watu wako kwenye mambo ya msingi huko. Roman, Italia. Habari sasa zikawa zimeshafika katika jiji la Roman kwenye makao makuu ya kanisa Katoliki. Kwanza wale wajumbe walichanganyikiwa kwa maana walijua fika kama lile jeneza litafunguliwa na wao walioliiba, dunia itachafuka na kila kona kutakuwa na harufu ya damu, maana wao ndio walikuwa wanajua kilichokuwa ndani ya lile jeneza. Je, hilo jeneza lilikuwa lina kitu gani ndani yake mpaka kisababishe dunia kunuka damu? Sasa tumekwisha. Yaani kwa wenzetu huko lipite salama, lakini kwenye utawala wetu ndio lije kuibiwa. Gerard mzee wa kusupport alisikika akizungumza huku akihangaika kuzunguka huku na huko, maana hata kiti walikiona kichungu. Sasa si ukae utulie? Yona mwenzake wa kusapoti akamtaka akae atulie. Nikae nitulie kwa raha gani nilionayo? Lakini kosa sio la kwetu. Papa Mtakatifu yeye mwenyewe ndio alitaka ipelekwe Afrika. Au mnasemaje wenzangu? Yona kama kawaida yake akataka sapoti kutoka kwa wenzake. Lakini wao walikaa kimya na kuishia kutazamana, maana kila mmoja alikuwa na waza lake. Yaani wewe ndio hujui chochote. Hivi wao wanajua hilo? Wao wanachojua ni kwamba sisi ndio washauri wa Papa Mtakatifu. Kwa hiyo kila atakaloamua Papa basi na sisi tumechangia kwa namna moja ama nyingine. Hebu acheni kelele. Kupiga kelele kiasi hicho sio kwamba ile jeneza litarudi. Moses naye aliamua kuwatuliza wale jamaa wawili waliokuwa wote wanatoka pale pale Italia. Mara Papa Mtakatifu akaingia katika kile chumba chao cha siri na wote wakasimama, kisha wakatoa heshima kwake na kupewa amri ya kukaa. Papa alionekana ni mtu mnyonge na mwenye huzuni, na yote hiyo ni baada ya kusikia habari za kupotea kwa lile jeneza. Nasikitika sana, na kinachoniuma mimi ni kwamba hata wiki haijachukua lile jeneza limeshaibiwa, na hii inaonyesha kwamba kuna siri zinavuja kutoka kwenye hiki chumba, na kama sio kwenye hiki chumba basi kwenye hili kanisa. Papa aliongea kwa unyonge huku macho yake yakiwa kwa wajumbe wake. Lakini Papa Mtakatifu, sisi tulishakueleza kuhusu usalama wa nchi za Afrika. Moses kama kawaida yake alianza kuponda nchi za Afrika, aliyakuwa hata yeye ametokea Afrika. Huu muda sio kurudi nyuma na kutazama wapi tulipojikwaa. Tunachotakiwa kufanya sasa ni kujua hilo jeneza ni wapi lilipo ili turudishe kwenye himaya yetu. Papa Mtakatifu alijikuta akizungumza kwa ukali kwa sauti ya juu na wakati sio kawaida yake. Wajumbe wote walitulia na kuonesha hali ya uoga kwake.
kwa maana hawakuwahi kumuona akizungumza kwa sauti kama ile. Mnataka nijilaumu kuwachagua nyinyi kama washauri wangu, ama mnataka kunisukumia lawama kuhusu hili swala? Watu wote walikaa kimya, hakuna aliyejaribu kuzungumza kwa sababu leo Papa Mtakatifu alikuwa akizungumza kwa ukali sio wa kawaida. Do. Wajumbe walitulia na kumkata jicho la chini chini kama mwanamke anayeona aibu wakati wa kutongozwa. Nawapa siku 3 tu. Nataka kila mmoja aje hapa na wazo la nini kifanyike ili hilo jeneza liwe mkononi mwetu tena. Kisha kanyanyuka na kuondoka zake. Hakutaka tena masuala ya heshima wala baraka kutoka kwao. Unaona sasa? Gerard alimuuliza mwenzake aliyekuwa pembeni yake. Kuona nini? Niliwaambia hili swala sio la Papa tu peke yake, bali litatufanya wote tuonekane hatuna maana. Kwa hiyo unataka kusema Papa Mtakatifu hana maana? Jonas alimuuliza Gerard. Hapana, sijasema hivyo mimi. Ila tumepewa siku 3, kwa hiyo hatuna muda wa kupoteza hapa. Gerard aliamua kuyakwepa yale maswali kwa kuondoka zake. Dar es Salaam, Tanzania. Tukirudi jimboni kwenye kanisa la Hananasifu ambapo ndipo jeneza lilipoibiwa, nako kuliwaka moto balaa. He. Vikao vilikuwa viishi kila siku. Padre alikuwa akiitwa na maskofu wa jimbo kuu la Dar es Salaam kufanyiwa mahojiano. Wao walikuwa wakimlaumu sana yule padre kwa kuwafanya wasiwe na imani naye tena. Pia hata Papa Mtakatifu asiwaamini tena viongozi wa Tanzania. Walikuwa wamepewa heshima kubwa sana, lakini hawakuwa tayari kuilinda hiyo heshima. Kwanza, kuibiwa kwa hilo jeneza lilifanya kukosa ruzuku ambazo wangekuwa wanazipata kila mwezi kutoka Roman kwa ajili ya utunzaji wa hilo jeneza. Lakini pili, wangekuwa na heshima kubwa nchi kama nchi, na kanisa Katoliki lingekuwa linawajali na kuwapa kipaumbele kikubwa kama nchi nyingine zilizowahi kulinda hilo jeneza. Kwenye kanisa la Ananasifu, ugeni wa maaskofu wakuu kutoka majimbo mbalimbali waliwasili, na yote hiyo ni kuja kutazama na kujithibitishia kwa macho yao kama kweli jeneza limeibiwa ama ni hadithi tu za bunuwasi. Kila walipokuwa wanafika kwenye kanisa, walikuwa wakikubali kweli limeibiwa, na walijikuta wakisema jamaa waliokuwa wameiba hilo jeneza walitumia akili kubwa sana, na wala huenda sio Tanzania, huenda wakawa wametoka nchi za Ulaya, lakini kumbe sio, ni wauni tu kutoka Chanika huko wenye akili zao. Umepata taarifa gani kuhusu hao watu walioiba hilo jeneza? Askofu mkuu wa jimbo la Dar es Salaam alimuuliza padri aliyokuwa akisimama mbele yao, mbele ya wale maaskofu wote. Taarifa ni kwamba waliokuja kuiba walitumia gari kama la TANESCO hivi yenye plate number za bandia, na siku ambao wamekuja ndio siku iliyotokea itilafu ya umeme. Kwa hiyo wao walikuja kama mafundi. Ilikuwaje wao wakaja hapa na sio TANESCO wenyewe? Nani aliwaita? Kiukweli hata mimi mpaka leo bado sijajua ilikuwaje wakaja wao, na wakati sikuwapigia simu TANESCO. Nilizungumza na wahusika kabisa. Sasa sijajua hawa watu walipataje hizi habari za sisi kuwa na shida ya umeme huku. Unaweza ukakwepa hii kesi? Kiukweli ni kizungumkuti kuhusiana na hii kesi, lakini najiuliza na kuhisi kwamba hapa kanisani kuna watu sio waaminifu na ndio hao wanaotoboa siri za hapa. Kwa hiyo ndio litaka sisi tuje hapa kusaidia kuwatafuta hao watu? Hapana askofu, hayo yote ni majukumu yangu, lakini mambo haya ni ya kawaida kutokea kwenye maisha yetu ya kibinadamu. Lakini sasa ndo naanza kupata mashaka hata kukatiwa kwa ule umeme. Nahisi hiyo kazi walifanya wao. Ina maana mpaka watu wanaingia kwenye main switch na kuchomoa ama kukata nyaya, nyie mlikuwa wapi? Hakuna walinzi kwenye hili kanisa lako? Askofu alicharuka, unaambiwa paka padri akahisi ana mkosi, kwa maana hata hana miaka mingi tangu akabidhiwe lile kanisa, alafu leo linakuja kutokea la kutokea. He, ni balaa. Je, ni nini kiliendelea? Majibu yote yanapatikana katika sehemu ya 3 ya simulizi hii. Nikusihi tu usikose kuifuatilia katika sehemu ya 3 ya simulizi hii nzuri sana. Inaitwa Jeneza Jeusi. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Amani Kigoe. Nami naitwa Ibrahim Kalaghe. Nasikia mmenibatiza jina la jamani. Kweli? Safi tu, mimi nitaruka nalo. Lakini nikukumbushe pia simulizi hii unaweza kuipata ndani ya Simulizi Mix Kwa kule YouTube. Lakini pia kama una Android device, yani simu yenye uwezo wa Android, unaweza kwenda Play Store na kudownload application inayoitwa SMix. Huko tunaweka nako simulizi zetu. Unaweza kuidownload hiyo application then ukakaa nayo ukawa na enjoy simulizi tamu na nzuri kabisa, au sio? Nikuage kwa sasa. Bye.